Umeshawahi danganywa mpaka mkojo uliokubana ukakata? Ukitoka kazini na stress yako, pitia katika kipindi chetu cha uongo, hapo utadanganywa mpaka stress zote zinakata kabisa.
Twende kazi katika uongo wa leo. Wanasayansi wanatuonesha kitu ambacho hujawahi ona kabisa kuhusiana na dunia. Twende kazi.
Wanasayansi wamekaa kitako. Wanasayansi wamejadili ni nini kitatokea miaka 10 kwantilioni kutoka sasa. Ewe mwanadamu unayenisikiliza muda huu, unadhani ni kitu gani kitatokea katika jamii ya wanadamu na dunia yetu pendwa miaka mabilioni mpaka kwantilioni kutoka sasa? Usichomoke. Ni baada ya utafiti wa kisayansi. Sayansi imeweza kufanya makisio ya utabiri wa nini kitatokea baada ya miaka maelfu, mamilioni mpaka utabiri wa miaka 10 kwantilioni kutoka sasa. Yani sio mchezo. Pasipo kupoteza muda, wacha tuingie kiundani zaidi kuhusu utabiri huu kwa pamoja. Miaka 1000 kutoka sasa. Kutokana na ukuaji wa kasi ya lugha, hakuna neno ulizungumzalo kwa sasa litakaloishi. Anga litabadilika na nyota zitasogea katika uso wa dunia. Miaka 2000 kutoka sasa, barafu katika bahari zitakuwa zimeyeyuka kabisa kutokana na joto kubwa kuongezeka katika dunia. Wanasayansi wanakadiria joto litakuwa limeongezeka kwa nyuzi joto 8. Sambamba na hilo, uyeyukaji wa barafu katika bahari utaongezeka kutokana na joto kupanda. Kimo cha maji ya bahari kitaongezeka kwa urefu wa mita 7. Hivi unalitambua kutokana na tafiti za kisayansi mnamo mwaka 5125.
Ni wangapi mmependa na mnataka uongo wa leo uendelee? Tujuzane katika komenti.